Afunuliwe Bwana Yesu. Mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Habari za wakati kama huu, habari za majira haya, ninaamini uko salama kabisa na Mungu ni mwema kabisa kwa kutulinda, kwa kutuinua tena. Tuna kila sababu ya kusema asante mbele za Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu ametupa. Najua inawezekana unapitia pagumu, najua unapitia mahali ambapo unatamani msaada mkubwa wa kiroho, unatamani vitu vingi vikafunguke, unatamani mambo yatokee, lakini nakukumbusha hili ya kwamba njia za Mungu hazichunguziki. Omba na uvumilie, omba na Mungu akupe uvumilivu, omba na Mungu akupe nafasi ya kutulia kabisa, huku ukisubiria Mungu kutenda neema yake, kutenda kwa nafasi yake kabisa. Mungu naamini atakuleta katika nafasi, na mimi naamini kabisa kwamba utakwenda kuangaza, utakwenda kuinuka kama alivyosema, inuka na uangaze. Basi tutakwenda kuangaza leo, tutakwenda kuwa nuru mpya kabisa, tutakwenda kuwa neema mpya. Ile nyota ya asubuhi itakwenda kuwaka katika maisha yetu wote. Amini, amini nakwambia mambo yatabadilika, mambo yatabadilika. Endelea kuomba, usiache kuomba. Kesha ukiomba, tafakari neno la Mungu. Kesha ukiomba, fanya ibada katika maisha yako, mtolee Mungu katika nafasi yako, na Mungu atakuinua kabisa katika jina Yesu Kristo. Nataka tuombe leo asubuhi hii kabisa yenye baraka. Nataka tuombe, tumsi Mungu aweze kuachilia neema mpya ndani ya maisha yetu, aweze kuachilia baraka mpya, aweze kuachilia nafasi mpya, ili tukaweze kutembea, tukaweze kuinuka kabisa, tukaweze kutembea kwenye mamlaka ile ambayo hakika ni ya ushindi. Tutakwenda kuomba wote, maana ziko roho ambazo zimeng'ang'ania, zimekuwepo katika miili yetu, zimekuwepo katika majina yetu, na kuna watu wametushikilia kabisa majina yetu, kuna watu ambao wametuweka pale mara sehemu ambako tupo, tunatembea kimwili, tupo katika miji, tuko katika vijiji, mikoa tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, lakini roho zetu hazipo pamoja na sisi, hazitembei pamoja na sisi, kwa sababu kuna mambo yamekuwepo yalitamkwa, kuna nguvu zimekamata kwenye familia zetu zimekamata, kuna mambo yamekuwepo, kuna watu ambao wameingia kabisa mikataba na miili yetu, mikataba na damu zetu, vyote vinasababisha tusiweze kuondoka wala kunyanyuka mahali popote. Tutakwenda kuomba pamoja sasa kwa imani kabisa, na Mungu atakwenda kujiinua kwa ajili yako sasa. Baba Mungu aliye hai, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako sasa, mbele za uso wako nimesimama mtakatifu. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, asante kwa ajili ya wakati huu, maana Mungu nimeona unanilinda, nimeuona uzima, nimeona kibali, nimeona furaha tena, nimeiona pumzi e Bwana, na uzima uko ndani yangu. Ninakushukuru kwa ajili ya neema hii, ninakushukuru kwa ajili ya mamlaka ambayo Mungu hakika inaonekana mbele zako Baba na kutukuza, mbele zako Baba na kuinua, mbele zako Baba na kutukuza. Ninalitukuza jina lako, ninakutukuza kwa ajili ya yote ambayo Mungu yamekuwepo ndani yangu, yameonekana kwangu e Bwana. Ninakutukuza kwa ajili ya kibali hiki Bwana, maana kutembea kwangu ni neema, kuishi kwangu ni neema, kula kwangu ni neema, kuvaa, kuomba na kila jambo ambalo Mungu lipo katika mikono yangu, katika miguu yangu, katika kufikiria kwangu, vyote ni neema zako e Bwana. Asante Mtakatifu, asante Yesu Kristo. Mbele zako Baba mbinguni ninasimama, mimi ni muovu e Bwana, nimetenda dhambi Baba, nimetenda mabaya Baba. Ninaomba rehema zako Mtakatifu, unisamee Baba wa mbinguni, unisamee Yesu Kristo, unisamee makosa yangu yote, dhambi zote e Bwana ambazo mimi nimekutenda. Ninaomba rehema zako Baba, ninaomba msamaha Baba, nisamee Yesu Kristo, unisamee Mtakatifu. Nahitaji rehema zako Bwana, nahitaji rehema zako Yesu Kristo, ili niweze kukamilika, Ili niweze kuwa kiumbe kipya, ili niweze kuwa mtu mpya tena. Nahitaji rehema zako Baba, unisamee e Bwana Yesu, unisamee Yesu Kristo, unitakase kwa damu yako, unitakase Baba wa mbinguni. Takasa mwili wangu e Bwana, takasa jina langu Baba, takasa roho yangu Bwana Yesu, takasa nafsi yangu, takasa hatua zangu Bwana, vile ambavyo zilianguka nami nikaanguka Baba, nikawa ndani ya giza, nikawa ndani ya uharibifu, nikawa ndani ya kutengwa, nikawa ndani ya uchafu. Nimesimama mbele zako Baba, naomba rehema Baba, ninaomba toba Baba, naomba msamaha katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mbele za uso wako nimesimama Bwana, tazama Baba, uliweka mamlaka juu ya kila mwanadamu, nami kwa mamlaka hiyo inasimama sasa, maana silaha zile za Mungu ambazo Mungu umetupa, silaha za kuangusha ngome, na mimi nazikamata sasa na kwenda kuangusha yale maneno ya uovu yaliyokuwa yamewekwa kwenye ardhi ile, ardhi ya kiasili iliyokuwepo katika maisha yangu, ardhi ile iliyonilea, ardhi ambayo natembelea, ardhi ambayo naiona, ardhi ambayo naishikia mara popote pale nilikowahi kupita, walipoachilia lahana, walipoachilia maneno, walipoachilia nguvu, walipoachilia sadaka, sadaka za uovu, waliachilia maneno yao, waliachilia mambo ya giza, wakayaweka kabisa, yamekuwa yakitembea, yametukamata sisi, walikotambika wao, walikozika uovu, na hata kutondoa kwenye ile neema, wakatondoa kwenye ile mamlaka, wakaniondoa kabisa kwenye ile uzao wa baraka, kwenye ile nguvu, kwenye yale mafanikio. Leo natembea sasa, ninaachilia moto wa Mungu, naachilia moto wa Mungu, naangusha ngome zote, naangusha mamlaka zote, naangusha roho zote, naangusha kila silaha, naangusha kila nguvu, naangusha kila maneno, naangusha kila nyakati, nyakati za uharibifu, naangusha mambo yote ya giza, naangusha vitu vyote vya giza, naangusha kila hatua zote, naangusha kila jina, naangusha kila uchawi, naangusha kila uchawi katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninaangusha kabisa wale waliokuja juu yangu, waliotembea na mwili wangu, waliotembea na jina langu, waliokamata nafasi, waliokamata ulimwengu huu, waliokamata nafasi yangu, waliokamata nafasi yangu, wote nawaangusha kabisa. Maana kuna roho imekuwepo ndani ya mwili wangu, ni roho ya giza iliyoingia katika miguu, imeingia katika kiuno na katika tumbo na katika kichwa, zimeketi kabisa. Roho za uharibifu, roho za mapepo, roho za majini, roho za mizimu, roho za zamani kabisa zimekuwepo ndani yangu, zimesimama ndani yangu na hata kuzuia kutembea kwangu, zinazuia nafasi yangu, zinazuia uzima wangu. Ninaziangamiza zote, naziteketeza zote, iteketee kabisa, ziangamie kabisa kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kuanzia majira haya, kuanzia saa hii, nakataa kabisa, nashambulia kabisa waliokuja kwangu, waliosimama kwangu, wamekuwepo kabisa, wananifuatilia, wameenda mbele yangu, wameenda nyuma yangu, wananifuatilia, wamekuwepo kwangu, wamesimama kabisa, wamekaa na mwili wangu, wamekaa na jina langu, wananifuatilia. Mimi nawaangusha, mimi nawaangusha, ninawateketeza, ninawaangusha kabisa, ninawateketeza, ninawaangusha kabisa, wasiinuke tena, wasionekane tena, wasionekane tena kwenye maisha yangu, wasionekane tena, na wachomoa kabisa waliokuja kwenye ndoto, waliokuja kuninyang'anya, waliofilishi mwili wangu, waliochukua mali zangu, waliochukua jina langu, waliochukua elimu yangu, wakachukua uzao wangu, wakachukua jina langu, wakanifanya niwe mtu wa chini kabisa, niwe mtu wa uovu kabisa. Leo nakataa, leo ninakataa kabisa, nakataa hali zote, nakataa nguvu zote, nakataa mamlaka zote, nakataa majina yote, nakataa nyakati zote, nakataa vitu vyote, na vikataa kabisa katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, kila ambacho kimekuwepo, kila ambacho kinanishambulia, kila ambacho kiliwekwa na kinatembea, kimekuwa ni roho. Neno ambalo lilitamkwa limegeuka, limekuwa ni roho, limewekwa chini kabisa ya ardhi, katika makaburi yale, makaburi ya familia, katika jina lile, kule njia panda, vyote ambavyo viliingia vikasimama kabisa, Vikaniondoa kwenye kiti. Yule ambaye ametumia nguvu zangu mimi, ametumia jina langu mimi, aliyenitamka machoni pa madhabahu, madhabahu ya kiganga, leo nazungumza, ninawafuta wote, naondolea mamlaka yao, ile ambayo imeshiriki kumwaga nafasi yangu, kuondoa nafasi yangu, kuleta aibu kwangu. Ninasema leo vyote viteketee, vyote viteketee, viteketee kabisa, viangamie kabisa katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba mbinguni, nimesimama tena, ninaomba kibali leo, naomba kuonekana tena, naomba afya tena, naomba jina jipya. Bwana Yesu, nitazame na unione tena ndani ya mwili wangu, ndani ya roho yangu na nafsi yangu. E Bwana, unitazame mtakatifu, unione tena Bwana. Na kuhitaji Bwana Yesu, nalihitaji jina lako, na uita ukuu wako Bwana, ukadhibitike kwangu Bwana, uonekane ndani yangu Bwana. Jina lako Bwana Yesu lionekane katika maisha yangu, nikatembee na wewe, hatua zangu Bwana Yesu zitembee na wewe, jina langu Bwana Yesu likakubalike tena, nikasikike tena. Urejeshe Baba vile vya kwangu vyote ambavyo Bwana vitanifanya niwepo mahali pako, vitanifanya nikuabudu Bwana, nikusifu Bwana, katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sante Bwana Yesu, maana imekuwa sasa majira haya Baba na yakabidhi mikononi mwako, na ninaomba Bwana Yesu, kila ndoto njema ambayo imekuwepo kwenye maisha yangu na hata ilikamatwa yamkini ikazuiliwa, ninaiomba e Bwana ikamilishwe leo, ikamilike sasa ndoto zile njema Baba, na ndoto mbaya ziondoke kabisa kwenye maisha yangu, na roho yangu Bwana ikae kwa ajili yako, nafsi yangu Bwana ikae kwa ajili yako, mwili wangu Bwana ukae kwa ajili yako, katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninaomba sasa Baba, nuru yako iangaze kwenye maisha yangu, nuru yako iangaze kwenye mwili wangu, hata asubuhi hii, hata majira haya, hata wakati huu Bwana, nuru yako iangaze, nikatembee kabisa, nikauone uzima, nikaone kibali, nikaone furaha, nikaone kuingia kwema na kutoka kwema, katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sante Bwana Yesu, maana imekuwa sasa na inakwenda kutimia, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu inaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu, na kila ambacho unakitamka kikatimie. Kile ambacho unakitaka Mungu akupe haja ya moyo wako. Kile ambacho unatamani kitokee kwenye maisha yako, na mimi nakuombea kikatimie. Akubarikiwe na Bwana, uongezeke kwa ajili ya Bwana. Amina.